Jana shekhe, niko pahala sijavaa kanzu wala kofia, nilikuwa nipo kiushikaji zaidi, nilikuwa nimepiga t-shirt na suruali kama uvaji wangu. Shekhe Juma ananifahamu, shemeji yangu wa Tanga huyo. Basi tupo pale, mimi nilikuwa nakunywa soda, nipo na washikaji tu, wanazungumza jambo. Kuna mtu anaoza mguu unatoka funza, wanasema anaoza anatoka funza, hapo hajafa. Kina mama hajafa, je akifa huyu inakuwaje? Sasa nikaona kuingilia kati kuwaambia inawezekana huyu mpaka anatoka funza, inawezekana. Je, hana kitu alichomfanyia mtu? Manake nikwambieni ndugu zangu, wallahi naapa, ukimdhulumu mtu, ukimfanyia mtu jambo baya, akinyanyua mikono huchomoi mwanangu. Ittaqi da'wata almadhlum. Katika kitabu cha Ibn Abi Dunya Mujabu Da'wa kuna kisa Abu Muallaq alikuwa anasafiri na mali yake mzigo, anatoka Madina anakwenda Sham, kama vile watu wanatoka hapo wanakwenda Dubai, wanakwenda wapi. Basi akapambana na mtu mmoja jambazi barabarani, njiani huko, akamwambia ya Aba Muallaq, maluka mali wa nafsuka nafsi, yani ruhuka ruhi wa ruhuka mali. Akamwambia hiyo mali yako nachukua mimi na roho yako nakuua, yani manake nakuua. Akaambia malaka wa mali, malaka wa nafsi, khudh mali watruk nafsi, chukua mali yangu lakini mimi niache salama. Akaambia la. Akaambia khalini usalli rak'atayn, hebu niache niswali rakaa mbili. Unajua mtu akishajisikia ana madaraka, ana wadhifa, ana cheo, anaweza ataka kwambia mimi faili lako silishughulikii na unifanye chochote. Basi yule Abu Muallaq radhiyallahu anhu, ni kisa ipo katika Mujabu Da'wa ya Ibn Abi Dunya rahimahullah, akasali rakaa mbili. Aliposali rakaa mbili, alipotoa salamu, farafaa yadaihi ila samaa, akanyanyua mikono mbinguni, akaomba dua hii: ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Mubdiu, ya Muid, ya Dhal Arshi Almajid, ya Fa'alan lima yurid, as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala arkana arshik wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqik wa birahmatika allati wasi'ta kulla shay'in rahma, la ilaha illa anta birahmatika astaghith. La, akakariri mara tatu. Kwa mbali akawa anakuja mtu mwenye farasi mweupe, amevaa mavazi meupe sana, lakini upanga unang'aa kuliko mmemetuko wa radi. Alipofika pale yule bwana, alichokifanya tu alikwenda kwa yule jambazi, faqata'u, akamkata, akadondoka yule jambazi. Akamwambia Abu Muallaq, mmalizie huyo, mmalizie. Abu Muallaq akamwambia, mundhu an khalaqani llah ma qataltu nafsan wama akhadtu haqqan nas, tangu Allah ameniumba sijawahi kumuua mtu na wala sijachukua haki ya mtu. Akammalizia. Abu Muallaq anamuuliza, man anta, wewe ni nani? Akamwambia, ana malakun minas samai rabia, mimi ni malaika kutoka mbingu ya nne. Uliposema ya Wadud, qaqati abwabu samaa, uliposema ya Wadud, milango ya mbingu yote ilitikisika. Fakultu ya Rabbi, ewe Allah, walini hadha, nipe kazi nikammalizie. Kwa hiyo nimekuja kummalizia jambazi huyu sheitani, naondoka zangu. Ya Wadud, ya Wadud. Sawa. Sasa hapa tunapata fundisho kwamba wakati mwingine tunakuwa tuna maradhi ya ajabu, haki za watu, nyama za watu, wake za watu. Wanasema mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu. Kuna mtu alipigwa kitu baada ya kuchukua mke wa mtu, kila akikaa anaona USB na chaja, anamuona panya anatembea nayo, kaishika mdomoni namna hiyo. Mke wa mtu sumu, mali ya mtu sumu, nyumba ya mtu sumu, faili la mtu sumu. Watu wangapi wamedhulumiwa mali zao, haki zao? Hii ni hatari.